Mwanamke huyo wa makamo anayetambulika kwa jina Pamela Waduka alipatikana ameaga dunia mwendo wa saa 2 asubuhi ndani ya chumba chake. Majirani wake wanahofia huenda alifariki kutokana na kupumua kwa gesi la jiko la makaa, kwa kimombo carbon monoxide, kwani aliacha chakula chake kikaiva hadi kikaungua.
Katika hii nyumba hii ya bedsitter ni hali ambayo ina wakazi wengi sana katika hichi kitongoji wanaishi katika hiyo hali, kwa kuwa hatuwezi kujikimu kupata nyumba ambayo iko sustainable, ambayo unaweza tenga upande fulani ni pa kulala, upande fulani ni pa kutumia kama jikoni nini. Sasa unajikuta hapo hapo mahali ndipo unatumia kupika, kulala, sebule, kila kitu inafanyika hapo hapo.
Kulingana na chifu wa eneo hilo Beatrice Muhubi, uchochole wa wakazi kuishi kwenye chumba kidogo ndio husababisha matukio kama haya kutokea na kuomba wakazi kuzima jiko kabla ya kulala, hasa msimu huu wa baridi.
Na ningependa kushauri wakazi wangu ya kwamba ikiwa ni lazima waote jiko, hebu wajifungie vizuri, wajifunike na vitu vya joto. If possible, wale ambao wanaweza fikia comforters waweze nunua, na hata hivyo we are appealing to other leaders, especially political leaders, waweze kuchangia kwa sababu hapa ni mitaa ya mabanda ambapo hali ya umaskini uko chini sana. Kwa hivyo wakazi wangu, ninawasihi, iwapo unataka kutumia jiko, hebu tumia mapema, na hata hilo jiko uliweke nje lisiweze kuleta mkasa kama huu tena.
Wakazi wa eneo hilo wameshangazwa na jinsi mwenzao aliaga dunia, kwani alikuwa mwenye furaha hapo jana.
Alikuwa ni mtu tu, hata aonyeshi kama ni mgonjwa, aonyeshi kama anaweza kuwa na shida kama hiyo. Lakini kitu ambacho kimesababisha kwamba kukuwe na msiba hapa ni kwamba hiyo jiko ambayo alikuwa amewasha, alikuwa anapiga kidheri, na hiyo jiko ni kama ilikuwa na ile joto mingi, ni kama ilimuaffect hadi akashindwa kupumua, ndiposa tukapata story hii.
Mwili wa mwenda zake ulipelekwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha Kitale, uchunguzi ukiendelea. George Njoroge, K24, saa 1.